Kwenye harusi nyingi mabinti hawashangilii. Unajua kwa nini? Analiona li mwanaume linalofunga ndoa ni shetani, li Boko Haramu kabisa. Liliharibu maisha yake, alikosa na wachumba wa kweli kwa kulisubiri tapeli. Na wengine mnanisikia hapo, umepanga mabinti wa watu foleni. Na ninakuonya katika jina la Yesu. Niko kwenye madhabahu, kawaambia ukweli kwamba mimi sio muoaji, ni mharibifu. Tusiposema haya, mtaendelea kuumiza mabinti, mtaendelea kutapeli hisia zao. Niliwahi kusema wenzetu wanawake wamejaliwa kupenda. Ukishasema nakupenda, wanasema kweli, kweli. Akiamua kujiachilia, anajiachilia mzima mzima. Anaingia kwenye moyo wako na viatu vyake na mawigi na tupochi twake, anaingia kwenye moyo wako chwa.
Jesus! Jesus.
Ni sawa na wale vijana ambao kuoa hataki ila kunyemelea ugali wa wenzake waliooa. Mi kuoa, kunajua kuoa kunahitaji jipange, kuoa. Ila kwenye tunyumba tu watu hodi hapa na haleluya. Haleluya. Unafuata ugali kwenye nyumba za watu, wewe kuoa umekataa. Umesema kuoa ni mzigo. Alafu unanyemelea ugali wa wenzako tuliopambana na hiyo mizigo. Hutaki kuoa, nunua jiko la gesi, usonge ugali wako, upike mboga zako. Kama umekaa karibu na kijana hajaoa, hebu mwangalie jicho, anajisikiaje? Anajisikiaje na nondo hii imeanguka kwenye uso pa, alafu na uwezi kunichukia, nilichoongea ni ukweli. Amen. We miaka inaenda 30 na kitu kuoa. Unataka uje uoe umeshazeeka. Unapeleka watoto shule, walimu wanasema baba yake ameenda wapi? Umeleta babu. Sasa hai mtoto wangu, my first born. Boni. Yaani unaleta mtoto huku center board zimekatika, ndio unapeleka mtoto shule. Oa ukiwa na umri unawakufaa, uzae ukiwa kijana, uwalee ukiwa sawa. Amen. Unanisikia vijana? Mumeoa wote hapo, mmekaa kwenye vyombo? Au mnazidi kusumbua mabinti zetu hapa kanisani? Unajua kwa nature ya Kiafrika binti hawezi kuja kukusemesha. Anakusemesha kisaikolojia. Wewe anakusalimia mpaka nashuka chini. Uelewi kabisa, akili hata haigundui kwamba huyu hapa anapeleka message. Amen. Wengine wote anawasalimia, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akifika kwako, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri hiyo sana inaenda wapi hiyo sana? Usiwatese watoto wa watu, watafia kwenye maboksi ya saruni. Wanatengeneza nywele za twende kilima nani, hamuwaoni. Wanasuka mlima Rungwe, hamuwaoni. Wanasuka sijui twende Mombasa, hamuwaoni. Twende Kariakoo, hamuwaoni. Mnataka wafanyeje? Hai. Mabinti walioko hapo wanasema hapo hapo mchungaji, kanyagia. Kanyagia hapo hapo.
Wanawake hawajipambi kwa ajili yetu sisi, wala wanajipamba kuwakomesha wenzao, sio kwa ajili yetu. Anawakomesha wanawake wenzake kwa kivaa na nini, kwa wanawake wenzake ndo wanamwangalia, Ndo wanamuuliza hivi viatu ulinunua shilingi ngapi? Uliwahi kusikia mwanaume anauliza hivi viatu shilingi ngapi? Sijui hiyo nani shilingi ngapi? Wanaoteseka ni wanawake wenzake. Ndio watakuwa wanamsema, analinga na viatu vyake, hata kutembelea hajui, analinga na gauni lake, lakini umbo halifanani. Yaani wanaoteseka ni wenzake. Kwa hiyo saa nyingine jifariji.
God have mercy upon us.
Jesus! Wakati mwingine wanaume wanasema, oh, mke wangu haniheshimu, yani hanijali. Nani alikwambia masikini anaheshimika wewe? Yani wewe usisumbue watu. Yani kama huna hela nyamaza, ishi na watu kwa upole. Yani unataka heshima, tafuta hela. Duniani.
Kuna kitu tunachokitafuta zaidi ya amani na utulivu wa moyo. Vitu vyote tunavyovifanya tunavifanya ili vituongezee amani na utulivu wa moyo. Ndio maana unatafuta mke akuongezea amani, unatafuta mume akuongezea amani, unatafuta Mungu awape watoto waongezee amani, unatafuta gari ili kuongezea amani, unatafuta ujenge nyumba ili kuongezea amani. Lakini bahati mbaya, kila tunachokitafuta kituongezea amani ndo kinachukua.
God have mercy upon us.
Wakutupe. Afadhali nimekukuta. Huyo, oa, hebu angalia huko. Leo mimi sitaki chochote na gharama.
Baba Pacha, naomba unisikilize kwa umakini.
Unasemaje?
Yaani leo umekuja siku ya mkosi ndugu yangu. Yaani hata redio yangu yenyewe haiwaki. Yaani sina kitu, yaani hapa nipo mguu.
Kwa hiyo mimi ndo mkosi wenyewe mpaka ile wake.
Nisikilize Baba Pacha.
Eh?
Naomba tuvumiliane ndugu yangu, hela yako nitakupa.
Lini?
Yaani sina hela, naomba tuvumiliane.
Oe, oe, kitupe.
Hebu subiri, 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 subiri. Hebu subiri, subiri.
Unachukua nini? Kitupe, mbona unamwaga pombe yangu? Eh? Kitupe. Hebu leta.
Sasa mtu anasema mimi usingizi silali. Kwa nini? Nadaiwa. Ruto anadaiwa trilioni ngapi? 14 nafikiri. 14 anadaiwa Ruto. Lakini analala mpaka walinzi wanazunguka nyumba yake kwamba msimsumbue mzee amelala. Sasa kama mwenye trilioni 14 analala, alafu wewe una 100,000 tu ndio inakusumbua. Una 200,000 eti hulali. Wenzio trilioni. Hey. Yaani eti, yani kuna mtu ananidai 50,000, mchungaji silali, sijui mimi nijinyonge. Ujinyonge kwa ajili ya 50,000? Jinga kabisa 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 huo. Yaani unajinyonga ili iwe nini? Mwambie jirani yako hafi mtu hapa hata kama nikidaiwa. Mwambie hafi mtu hapa. Litakufa deni, sio wewe. Deni litakufa, kuna madeni yanakufaga. Sisi Tanzania kuna nchi zilikuwa zinatudai. Zilipoona zimetudai, hatuna uhakika wa kuzilipa, wakasema tumewafutia madeni yenu. Kwa hiyo kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kukupa mume wa kwako kwa sababu umedandia waume za watu. Hao wanakuchelewesha hayo magari ya mkaa.